لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa qa'idil ghurril muhajjalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na alize na masahaba wake na Waislamu wataifata sunna za Mtume na wakaigiza mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa miongoni mwao. Ndugu zangu Waislamu, kama tulivyosema kwenye darsa lililokwisha ya kwamba wiki hii tutaendelea kuzungumzia kuhusu mazuri ya dini ya Uislamu. Tutazungumzia haki za wanyama. Ni kwamba hii dini ya Uislamu, mmoja katika vinavyoonyesha uzuri wa dini hii ni kwamba imewapa au imeviwekea viumbe mbalimbali haki, na haki hizi yule anayeziheshimisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umwandikia ujira duniani, inaweza kuwa sababu pia ya kupata janna kwa kutekeleza haki ya viumbe hawa ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaweka. Na haki si kwa mwanadamu pekee, bali ni kwa viumbe wote, kuanzia wanadamu, wafanyakazi wanadamu ambao ni mfanyakazi wako, lakini mpaka tunakuja hata kwenye wanyama, kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliipamba dini hii kwa kuiwekea sheria ambazo hazikumpuuza yoyote au kumdharau yoyote. Kila yeyote ndani ya Uislamu amepewa haki zake, mpaka hata mnyama amepewa haki. Mnyama amepewa haki. Kwa hivyo ikionyesha hili linaonyesha utukufu wa dini ya Uislamu ambayo inamjali mnyama. Bila shaka mwanadamu mimbabi aula, mwanadamu yeye ndio bora, ndio aula kwanza afanyiwe wema. Kwa maana hiyo ndio maana ni sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa haikukisahau chochote katika viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo huququl hayawan, haki za wanyama au haki za hao viumbe wasiosema wala wasiokuwa na akili. Yanzuru lislam ila alhayawani ijmalan nadratan waqi'iyatan tartakizu ala ahamiyatihi fi alhaya wa naf'ihi lilinsan wa ta'awunihi ma'ahu fi imarati alkawn wa istimrari alhaya. Wala adalla ala dhalika min anna iddata suwarin fi alquran alkarim وضع الله لها أسماء من أسماء الحيوان مثل سورة البقرة والأنعام والنحل وغيرها. Ndugu zangu Waislamu, dini ya Uislamu inamtazama mnyama kwa jumla, mtazamo ambao unakwenda na matokeo Kuhusu mnyama huyo. Kwanza kuonyesha umuhimu wa mnyama huyo kwenye maisha yetu. Uislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala alipowaumba wanyama alimjalia kila mnyama awe na umuhimu kwenye maisha. Kwa hivyo Uislamu unapoeleza wanyama, kwanza unaangalia matokeo ya maisha, kwamba tunaishi katika kutegemea baadhi ya manufaa yetu na mambo yetu kwenye wanyama. Kwa hivyo ni viumbe wa Mwenyezi Mungu ambao ni msaada kwetu kwa sisi kufanikisha baadhi ya mambo yetu na baadhi ya shughuli zetu. Kwa hivyo hawa wanyama ni muhimu katika maisha yetu. Manufaa ya hawa wanyama kwa mwanadamu ni makubwa. Msaada wa hawa wanyama kwa mwanadamu ni mkubwa katika kuijenga dunia, katika kuimarisha ulimwengu, katika kupiga hatua kwenye maisha yetu. Hawa wanyama wana mchango mkubwa kwetu sisi wanadamu. Hawa wanyama pia wana mchango mkubwa ili maisha yaendelee, ili maisha yaendelee. Hata kama leo tutasema ulimwengu umepiga kasi, umepiga hatua, sio kama ilivyokuwa zamani. Wanyama wanategemewa kwenye mambo mengi, katika usafirishaji wa vitu na nini. Leo pamekuwa namna nyingine za kusafirisha, lakini bado tu umuhimu wa wanyama ungali mkubwa kwenye maisha yetu. Hakuna jambo ambalo linaloeleza au kuonyesha picha ya umuhimu wa wanyama kwenye maisha yetu kama mfano uliokuja ndani ya Qur'ani tukufu. Sura nyingi za Qur'an Allah amezipa majina ya wanyama, au kuna sura katika Qur'ani Allah ameziita kwa majina ya wanyama, na hii ni kuonyesha kwamba Allah aliwapa wanyama hao itibari, aliwapa nafasi, alihisi hawa wanyama au Allah aliwaona wanyama hawa kama alivyowaumba wana mchango mkubwa kwetu sisi. Ndiyo maana baadhi ya sura za Qur'ani zikaja kwa majina ya wanyama. Mfano wa Suratul Baqara ni sura imekuja kwa jina la mnyama ng'ombe, sura ya ng'ombe. Suratul An'am, Al-An'am, hawa ni wanyama tunaowafuga, ng'ombe, ngamia, mbuzi, kondoo. Hawa wanyama wanayefugwa nyumbani kwa watu, Al-An'am. Kwa hivyo hao wameletewa sura kamili ndani ya Qur'an, Suratul An'am. Suratul Nahli, sura ya nyuki, na aina katika wanyama An-Nahl. Suratul Naml, sura ya sisimizi, ni aina katika wanyama, wa ghairiha, na sura zinginezo ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaja wanyama kadiri walivyo wakubwa au wadogo, wametajwa kwenye sura mbalimbali za Qur'an. Hiyo ni mfano nimekutajieni, lakini ziko sura nyingi zingine tena zinataja, zimekuja kwa majina ya wanyama. Kuna hikma gani Allah Subhanahu wa Ta'ala aweke sura kwa majina ya wanyama? Sura ya mwanadamu iko Suratul Insan, Allah Ta'ala linsani hinu min ad-dahr. Lakini umesikia sura ngapi zimekuja zinataja wanyama? Sura mbalimbali kwa majina ya wanyama. Maana yake Waislamu ni kwamba hawa ni viumbe, na hao viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ingawa Allah aliwanyima kusema au kutamka, aliwanyima busara na akili ya kuzindukana na kupambanua mambo, lakini ni viumbe nao pia wana haki ya kuishi.
Kama alivyowaumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wana haki waishi, na pekee aliyewaumba ndiye mwenyewe anayejua maisha ya hawa wanyama yatakuwa vipi. Kwa hivyo hilo la kwanza. La pili, hawa wanyama Allah amewaumba ili wawe msaada kwetu, watusaidie katika mambo mbalimbali ya maisha yetu. Tatu, Allah amewaumba hawa wanyama pia ili wawe kwetu sisi ni chakula na matumizi yetu. Tule katika vitoweo miongoni mwa wanyama hao. Allah amewaumba wanyama hao pia ili wawe kwetu ni viburudisho, viburudisho vya maisha yetu, tufurahi tukiwaona. Kwa hivyo ndugu zangu, ni viumbe nao pia wana haki ya kuishi. Angalia Uislamu ndugu yangu, ambao unakuja kumwekea haki mnyama, mpaka Uislamu ufikie kwa mnyama mwanadamu. Je, tayari Uislamu utakuwa umemaliza? Kwa sababu hauwezi kwenda kwa kilicho chini, ila kile cha juu tayari kimekwisha. Kama leo Uislamu utasema wanyama wana haki, wanyama wako hivi, maana yake mwanadamu ni aula. Hayo kwa mwanadamu yamemalizika, na hilo litamfanya mtu ana wasiwasi na dini ya Uislamu, wasiwasi itaondoka, atasema hii ni dini ya Mwenyezi Mungu kweli. Waqad nassa al-Qur'anu al-Karim ala takrimi al-hayawan wa bayani makanatihi wa tahdidi mawqi'ihi ila janibi al-insan. Qur'ani tukufu imeweka wazi, imeeleza nafasi ya mnyama na daraja yake katika kumsaidia mwanadamu mazingira ya maisha haya. Ndani ya Qur'ani katika suratu An-Nahli, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza kwenye sura hiyo katika aya 5 mpaka aya 7. Allah anasema baada al-iyadhi bihi minash shaitani rajim, wal an'ama khalaqaha lakum, wal an'ama khalaqaha lakum, wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi'u wa minha ta'kulun wa lakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighi illa bishiqqil anfus inna rabbakum laraufur rahim. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hiyo sura, Suratu Nahli, ambayo ni aya ya 5. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusimulia majukumu na faida ya wanyama ambao Mwenyezi Mungu aliwaumba. Anasema Mwenyezi Mungu, wal an'ama khalaqaha, na hao wanyama mnaowafuga kawaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hao wanyama mnaowafuga kawaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakum fiha dif'un wa manafi'u, katika au kwenye wanyama hao mnapata joto la kukutoweni baridi pindi mnapovaa mavazi yametengenezwa kwenye sufi na manyoya ya wanyama hao. Lakum fiha dif'un ay ma tastadfi'una bihi, yani kwenye wanyama hao mnapata joto kutokana na mavazi mnayoyavaa wakati wa baridi yaliyotengenezwa kwenye sufi na manyoya ya wanyama hao. Baridi kali, unabeba koti unavaa, limetengenezwa kwenye asili ya manyoya ya wanyama hao. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapo anaashiria na kuonyesha moja katika faida Tunayoipata kwenye maisha yetu kupitia wanyama. Lakum fiha dif'un, mnapata joto wakati wa baridi kwa kuvaa mavazi yaliyotengenezwa kwenye sufi na manyoa ya hao wanyama. Wa manafiu, pia mnapata manufaa mbalimbali kupitia wanyama hao. Mnapata manufaa mbalimbali kupitia wanyama hao, mnawatumia kwenye kilimo, mnawatumia kwenye mambo tofauti ambayo yanakuwa sababu ya nyie kufanikisha kwenye mambo yenu. Wa manafi, na manufaa mbalimbali ambayo mnayapata kupitia wanyama hao. Wa minha taakulun, na miongoni mwa wanyama hao mnakula kitoweo chake, mnawatumia katika kula. Kwa hivyo faida kwa faida. Kwanza mmevaa nguo zimetengenezwa kwenye sufi na manyoya yake. Pili, mmewatumia wanyama hao kwa kazi mbalimbali wakakufanyieni. Tatu, mnawatumia pia kwa chakula. Wa minha taakulun, na katika wanyama hao pia mnakula kitoweo chake miongoni mwa wanyama hao. Hiyo pia ni katika faida mnayo nyie wanadamu kwa wanyama hao. Walakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun, pia mnapata hishma na furaha na hadhi kutokana na wanyama hao mnapowaleta manyumbani kwenu kutoka kwenye malisho. Wanapokuja manyumbani wakajaa zizi, wewe mwenye wanyama unafaharika, unafurahi, unahisi fahari na heshima kwa kuwa wanyama wamejaa kwako. Na pindi mnapowashindikiza kwenda kwenye malisho, pia inakupeni joto na furaha kwa kuona kwamba mmejaa kutokana na wanyama hao. Azama walakum fiha azamatun wa bahjatun wa surur, mnapata furaha na heshima na hadhi kwa ajili ya hawa wanyama pindi wanapokusanyika mbele yenu, mnafurahishwa na hilo pindi wanapokuja jioni na pindi mnapowapeleka asubuhi kwenye malisho. Kwa hivyo hizo ni faida ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwekeeni kwenye wanyama hao. Haitoshi, watamilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bishiqqil anfus, pia wanyama hao wanabeba mizigo yenu, wanabeba mizigo yenu ambayo simngeliweza kuibeba nyie. Wanakubebeeni mizigo yenu ambayo nyie simngeweza kuibeba hadi kwenda kwenye miji ya mbali, hamngekuwa wenye kuifika kwa wepesi. Lakini kwa sababu ya wanyama hao wanabeba mizigo hiyo na wanakwenda, mnafika sehemu hizo kwa urahisi bila usumbufu wowote. Inna rabbakum la raufur rahim. Hayo yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kayafanya kwa ajili yenu, kwa kukuhurumieni, kwa kufanyieni wepesi ili muweze kukabiliana na maisha haya. Hakika Mola wako au Mola wenu nyie ni mwingi wa upole tena mwenye huruma na nyie. Islam, Allah kumaliza aya hii katika sura hiyo ni ishara ya kuonyesha mapenzi yake kwetu sisi na huruma wake kwetu sisi, kwa sababu aya hii imekuja fi maradhil imtinan. Allah yuko anasifu, anaonyesha uzito wa vile alivyotupa sisi, kisha anamalizia na kutuambia Mola wenu ni mwingi wa upole, ni mpole zaidi tena mwenye huruma zaidi na nyinyi. Ni dalili kwamba huruma wake kwetu ni mkubwa na ukaribu wake kwetu sisi ni wa karibu zaidi. Kwa hivyo Waislamu, hapa kwenye aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea wazi majukumu mbalimbali ambayo wanyama Allah amewaumba na akawajalia kuwa na majukumu haya katika maisha, ambayo ni majukumu muhimu sana katika maisha yetu. Sisi hatungeweza baadhi ya mambo pasina kuwa msaada ametupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika wanyama hao.
Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyoeleza aya hii, ameeleza kwenye aya nyingine ya kuja kueleza maana kama hii ya kuonyesha uzito pia wanyama. Kwenye sura hii kwenye aya ya 80 kuna aya nyingine Allah anasema wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyuta tastakhifunaha yawma dhanikum wa yawma iqamatikum wa min aswafiha wa awbariha wa ash'ariha athathan wa mataan ila hin. Allah akaeleza tena kwenye aya nyingine kule kwenye Suratul An'am hii, kule Suratul Nahl kule mwisho kwenye aya 80 katikati, Allah akaeleza faida zingine ambazo ziko kwenye hawa wanyama. Akasema Mwenyezi Mungu, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalieni kwenye manyumba mnayoyajenga mpate utulivu. Wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana, Allah amekujalieni mpate utulivu kwenye nyumba zenu mlizozijenga. Mtu anahangaika kutwa nzima mchoko, lakini akija jioni anaingia sehemu anapumzika, utulivu hapo alipopajenga. Kwa hivyo inakuwa ni sakan, ni utulivu kwake pindi anapoingia sehemu alipojenga. Wajala lakum min juludil an'ami buyuta, kama jinsi alivyokujalieni mpate majumba kupitia ngozi za wanyama wenu, mtengeneze hema. Zama zile wanaposafiri wanakuwa na ngozi zimetengenezwa au zimetoka kwenye wanyama wao, zimekusanywa ikawa hema. Wanapofika jangwani kwa mchoko na shida ya safari, wanasimika miti, wanachukua zile ngozi ambazo wametengeneza hema, wanaweka juu ya miti ile, wanapata nyumba ya kupumzika kwenye safari yao. Wajala lakum min juludil an'ami buyuta, Allah amekufanyieni kwenye ngozi za wanyama mpate majumba ambayo mtapumzikia, ambayo ni hema. Tastakhifunaha fi yaumi dha'nikum wa yauma iqamatikum, ambazo nyumba hizo ni nyepesi kuwa nazo mnaposafiri, mnatua au mnaondoka, unakuwa uko nayo. Ukifika sehemu ambapo panahitaji kupumzika, unanyoosha, unatandika, unafunika, unalala, imekuwa nyumba tayari. Unapotaka kuendelea safari, unakunja nyumba yako, inaingia kwenye sakoshi yako, unaendelea na safari. Kwa hivyo tastakhifunaha fi yaumi dhanikum wa yauma iqamatikum, yani zinakuea nyepesi, zinakueni nyepesi nyumba hizo mlizozipata kwenye ngozi za wanyama, siku ya kuondoka kwenu na siku ya kutua, hamna shida. Kisha hiyo ni faida tena Mwenyezi Mungu amejalia muwe nayo kwa wanyama. Kisha akasema wa min aswafiha wa ash'ariha wa aubariha, na kwenye sufi au manyoya ya wanyama hao, sawa, aina mbalimbali ya manyoya ya wanyama mnapata yamo ndani yake nini? Athatha, vifaa, vyombo. Mnatengeneza ngozi, mnatengeneza viatu ndani ya ngozi hizo, mnatengeneza kila kitu. Kwa hivyo mnapata vyombo vya kutumia kupitia nini? Hawa wanyama au ngozi za hawa wanyama. Kwa hivyo wa mataan ilahi, na inakuwa ni starehe kwenu kwa muda wenu wote wa maisha yenu. Kwa hivyo Waislamu, haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akiashiria hawa wanyama ambao tunawaishi nao, faida yao kwetu sisi na umuhimu wao kwetu sisi, kiasi ambapo wakikosekana uzito utakuwepo kwetu sisi, wakikosekana uzito utakuwepo kwetu sisi. Ndio maana tunaposema kwamba Uislamu haukukipuuza chochote katika viumbe vya Allah, umekiweka na nafasi yake, Ni kwa sababu ya umuhimu wa kila kiumbe. Wa min ahami alhuquqi allati asalaha at-tashri'u al-islami lilhayawan adamu idhaihi. Moja katika haki za msingi ambazo Uislamu na sheria ya Uislamu imeweka kwenye wanyama ni kutowaudhi hao wanyama. Kutowaudhi wanyama, kwa kuwa ni mnyama tu, kwa hivyo uwe ni sababu ya kumuudhi, umpige, umsumbue, umkoseshe amani bila sababu, ni haramu. Hii ni katika haki za msingi Allah amewapa wanyama pia, wasibughudhiwe, wasisumbuliwe, wasipigwe, wasionewe tu kwa kuwa ni wanyama tu. Haiji maadama ni kiumbe tu peke yake asiyejitetea ndio aanza kupigwa, la, haijuzu katika Uislamu, isipokuwa wanyama ambao sheria imeashiria kuwaua kwa sababu ya madhara yake. Hao wanyama ambao wanauliwa kwa ajili ya madhara yao, naam, hao wanauliwa kwa sababu ukimwacha atakudhuru. Lakini wale ambao hawamdhuru mtu, si vizuri kumpiga au kumuonea bila sababu yoyote. Faqad rawa Jabir ibn Abdillah radiyallahu ta'ala anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallama marra ala himarin qad wusima fi wajhihi faqala la'ana Allahu alladhi wasama. Imepokelewa hadithi kutoka kwa Jabir mtoto wa Abdillah, Allah subhanahu wa ta'ala amridhie. Hadithi katika Sahih Muslim, kitabu Libas. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alipitia ngamia ambaye alikuwa amechorwa chorwa usoni. Yani ile zamani watu wa jahilia walikuwa wanaweka alama, wanamchora mnyama kwa moto, anaingiza msumari wa moto kwenye moto, msumari kwenye moto unapata moto mwingi, afu anakata yani kwenye mnyama wake kama alama, anamuunguza ule mnyama ili aweke alama. Kwa hivyo Mtume akampitia ngamia ambaye amechorwa usoni mistari yani kwa moto. Mtu aliingiza kisu cha moto ndani ya kisu kwenye moto kikapata moto, akaanza kumkata mistari ule mnyama. Bila shaka anaumia katika kumfanyia hivyo, anaumia bila shaka, ingawa hasemi. Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, Allah Allah amemlani yule aliyefanya hivi. Allah amemlani yule aliyemchora ngamia huyu na kumkosesha amani kwa kumchoma kwa moto. Waislamu, mtu akilaaniwa au Allah akimpelekea laana mtu, kutakuwa kheri kwake. Kitendo ambacho mtu amelaaniwa kwa ajili ya kukifanya, kitendo kizuri? Bila shaka ni kitendo kibaya. Bimaana mujibu wa maneno ya Mtume, anna idhaa alhayawani muharramun, kwamba kumuudhi mnyama ni haramu, kwa sababu ukimuudhi unapewa laana. Kwa hivyo mujibu wa maneno, acha kumuudhi usipewi laana. Maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yanahtamili maana mbili, yanakubali maana mbili. Maana ya kwanza, kuwa haya maneno ameyasema Mtume anathibitisha kwamba laana imekuwepo tayari, laana Allahu man wasama, kwa maana kwamba kitendo kilishatokea na laana ishatokea.
Kwa maana ya pili, yahtamilu dua, inawezekana ikawa ni dua Mtume amemuombea huyo mtu, laana Allah, Mungu amlani yule atayemtesa mnyama kwa sura kama hii. Kwa maana zote mbili haina maana nyepesi. Kwa maana zote mbili, tukisema maksudio ni laana tayari imekushapatikana, ni ubaya ule ule. Tukisema maksudio ni dua Mtume anaomba mbaya kwa mtu ambaye atemtesa mnyama, pia ni kitu kibaya. Kwa hivyo ili uepuke hayo ni kuacha kumtesa mnyama. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili, hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili ni hadithi ameipokea Abdullah ibn Umar, an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Abdullah mtoto wa Umar, Allah awaridhie yeye na babake. Na hadithi hii kwenye kitabu cha Sahih al-Bukhari, kitabu Said, pia inapatikana kwenye kitabu cha Nasai na Darimi. Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema kwenye hadithi hii, yani anayetusimulia ni Abdullah ibn Umar, ndo anatusimulia yale ya Mtume sallallahu alayhi wasallama aliyoyasema. Qal, Abdullah ibn Umar anasema, la'ana an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallama man mathala bil hayawan. Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimwendee alitoa laana kwa mtu ambaye atayeharibu uso mnyama, yani ile kumchana chana na kisu cha moto, huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamweka kwenye laana, kwa sababu ni kumwadhibu mnyama na sio kumfanyia upole na sio kumtendea haki, sio kumfanyia upole na sio kumtendea haki. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimpitia sahaba ambaye yuko anamtesa mnyama, anamchapa fimbo, akamwambia, sikia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aqdaru minka min qudratika ala hadha alhayawan, Allah ana uwezo kwako wewe kuliko uwezo ulionao kwenye huyu mnyama. Yule alipotazama hivi akamwona ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatetemeka, kiboko kikabaki chini pale pale, akasema ya Rasulallah. Naam, la kisa ni kimekigeuza, ilikuwa ni mtumwa, alikuwa anampiga mtumwa kwa sababu anasema huyu mtumwa nimemwacha huru. Mwingine alikuwa anampa mizigo, anamtwisha mizigo mikubwa ambayo yule bwana anambebesha mzigo mikubwa sana yule mnyama. Mtume alayhi salatu wassalam alipofika pale, yule mnyama akamweleza Mtume, na hii ni moja katika yani tuseme muujiza wa Mtume, kusikia maneno ya ngamia. Ngamia akamshtakia Mtume mateso anayoyapata kwa mwenye naye. Mtume akamwambia, man sahibu hadha aljamal, nani mwenye kumiliki ungamia? Wala akasema mimi. Akamwambia, sikiliza, ittaqillaha fi hadha alhayawan, muokope Mungu kwenye huyu mnyama. Amenishitakia kwamba innaka tujiuhu wa tudibuhu, amenishtakia kwamba unampa njaa, unamtesa kwa njaa, unampa kazi kubwa na unampa chakula kisichofaa. Unaona, pale pale akamtoa ule ngamia fi sabilillah. Ndugu zangu Waislamu, ni dalili kwamba Hawa wanyama wana haki na sisi, ndugu zangu, tusiwe tunawatesa bila sababu. Tuelewe wana haki na wana haki ya kuishi, na wale ambao Mwenyezi Mungu ametuhalalishia tule, tunawala kutokana na ruhusa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akakataa pia au akatoa laana kwa wale wanaejifunza kulenga shabaha kwa kupitia wanyama. Tenga pale mnyama fulani, kisha ndio anakuwa analenga shabaha, nani mwa atakuwa amepatia zaidi. Tunasema Mwenyezi Mungu anamlani man ittakhadha kulla dhi ruhin gharada, ataifanya kila chenye roho kiwe ndio sababu ya kulengwa shabaha, analaaniwa. Yani mnyama pia ana haki, ndiyo. Wakadhalika sharaa alislamu fi tasilihi lihuquqi alhayawan tahrima habsihi wa tajwi'ahu. Uislamu pia ukaweka kwenye sheria yake katika kuhakikisha au kupangilia haki za wanyama ni kuharamisha kumfunga mnyama kama hautampa chakula. Unamfunga mnyama kama hautampa chakula. Ikiwa unahisi mimi nitamletea chakula, mwache ajitembelee, atafute riziki kwenye ardhi ya Allah. Lakini kumfunga sehemu moja na haumpi chakula, Uislamu umeharamisha. Kama jinsi Uislamu umeharamisha pia kumshindisha njaa au kumtesa kwa njaa mnyama. Kwa nini Waislamu? Kwa sababu naye ni kiumbe, ni kiumbe, ana haki ya kuishi. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye hadithi muttafaqun alayhi, udhibat imra'atun fi hirra lam tut'imha wa lam tasqiha wa lam tatrukaha ta'kulu min khasha'ishil ard. Kuna mwanamama ameadhibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya paka, kwa ajili ya paka kaingizwa kwenye adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vipi? Alimfunga paka huyo, kisha hakumletea chakula wala hakumletea kinywaji, paka akawa na njaa mpaka akafa. Huyu mama hakumwacha paka ajitafutie kwenye ardhi, kwenye vile alivyoviweka Mwenyezi Mungu juu ya ardhi, na wala hakumletea chakula, maanake amemfunga. Ndio maana akaandikiwa kuingia katika adhab kwa sababu ya kumtesa mnyama kama paka. Angemwacha angepata wanyama wengine kwenye ardhi kama panya na wengineo, ikawa ni chakula chake, na angewala na akaendeleza maisha yake. Pale alipomfunga akakosa kumpa chakula au kumpa kinywaji, paka akadhurika, huyu mama naye amepata balaa, ikawa sababu ya kwenda kwenye adhabu ya Allah. Waislamu, sababu za kwenda peponi au kuingia kwenye adhabu ya Allah ni nyingi, na wewe haujui ni ipi Mwenyezi Mungu atakuingizia peponi katika zile sababu, au ni ipi itakuvaa shingoni ikupelekee katika moto wa Jahannam, wal iyadhu billah. Mtu alimpa mbwa maji ambaye ana hema, ulimi nje, karibu kufa, akaingia kwenye kisima cha maji, akavua hofu alikuwa nazo, akajaza maji, akamletea mbwa akanywa, mbwa akapona. Allah subhanahu wa ta'ala akawa tayari kumsamehe huyo madhambi yake. Na huyu mama mmeona ameingia kwenye adhabu, amepata malipizi mabaya kwa kumtesa paka. Sasa afanya mwanadamu amemtesa mwingine, mwanadamu anamtesa mwanadamu mwenzake, Itakuwaje? Hampi chakula au anampa baadhi ya shida na tabu. Baadhi ya kina mama, Mwenyezi Mungu awanusuru, akiwa na watoto ambao amewakuta kwa mme, kama Mwenyezi Mungu akumpa imani, waliyadhu billah, anawatesa wale watoto maskini, hawapi chakula kwa wakati. Watoto wanateseka, wanatumika mpaka njaa inakaribi kuwatoa, ndio anawapa chakula kidogo. Ikiwa paka anakuwa sababu ya huyu aliyemfanya hivyo kwenda kwenye adhabu, huyu mwanamama atakuwa na adhabu ya kiasi gani? Kwa hivyo Waislamu, kila kiumbe mwenye Allah alimjalia kuwa na moyo ni haramu kumfanyia itidaa, kumuudhi, hata akiwa nguruwe. Hata akiwa nguruwe, kama hakudhuru chochote, huyu ni kiumbe wa Allah. Nguruwe jamani, apigwe fimbo, apigwe miti, apigwe mawe, kwa nini ateswe? Ni haramu, naam, ni haramu kuliwa, lakini si apigwe. Na haya ni malezi watu tulikuwa nayo zamani wadogo, nguruwe akipita tu mawe yote ya mjini tunakusanya, lakini si kweli. Huyu ni mnyama Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuumba, wala hajasema mumpige. Warawa Sahal ibn al-Hanzala qala marra Rasulullah sallallahu alayhi wasallam biba'irin qad lahiqa dhahruhu bibatnihi faqala ittaqullaha fi hadhihi albahaim almu'jama farkabuha salihatan wa kuluha salihatan. Naam, Sunan Abi Daud. Hadithi hii ambayo anatuletea Sahal ibn al-Hanzala, Mwenyezi Mungu amridhie, anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama katika kupita pita alikutana na ngamia, alikutana na farasi ambaye mgongo wake umekaribia kushikana na tumbo lake, maana yake amekonda na amesofu kwa njaa. Faqal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, anawaambia watu, ittaqullaha fi hadhihi albahaim almujama, jamani muokopeni Allah kwenye hawa wanyama walionyimwa kauli. Jamani muokopeni Allah kwa hawa wanyama walionyimwa kauli, si kwa sababu hawezi kujieleza na hisi njaa ndio mtese kiasi hicho. Farkabuha swaliatan, iwapo mtataka kuwapanda basi wapandeni wako sawa, wameshiba, wamekaa imara. Wakuluha swalihatan, na mkitaka kuwachinja kuwala wachinjeni wako imara, manake wapeni lisho ya kutosha, wanenepe, ndio mwale kwa sura kama hiyo. Lakini unamtesa mnyama mpaka kwa kiasi kama hicho. Mtume asema muokopeni Allah. Mafuhumu ya maneno kwamba kumtesa mnyama kwa kiasi kama hicho ni kutomuheshimu, kutomuokopa Allah, ni kutomuokopa Allah. Na kitendo cha kutomuokopa Allah kwenye jambo fulani bila shaka ni kibaya, kitendo hicho sio kizuri. Kwa hivyo inakuja kuonyesha tena uzito wa hawa wanyama katika maisha yetu, kwamba wanazo haki. Kama ingekuwa hana haki mnyama, Mtume sasa angesema kitu, angemuona tu huyo farasi amekonda akamwacha akajipitia, lakini hakupita wima, alisimama akawaambia wenyewe pale, jamani, muokopeni Mwenyezi Mungu kwa wanyama hawa walionyimwa kauli ya kuzungumza. Si kwa sababu hawezi kuzungumza ndio muwatese kwa kiasi hicho. Wapeni chakula, wanenepe, wanawili, muwapande kwa hali hiyo.
Na mwape chakula, iwapo watanenepa muwachinje muwale, na wao wamenenepa. Kama amara Rasulu sallallahu alayhi wasallama an yustakhdama alhayawanu fima khuliqa lahu wa haddada algharad arraisa min istikhdami ad-dawab. Mtume sallallahu alayhi wasallam kama alivyokuwa anatahadharisha hawa wanyama wasifanyiwe udhia, wasisumbuliwe, wasiteswi kwa aina yote ya maudhi, kwa njaa, kwa kupigwa, kwa kuadhibiwa, kwa kuteswa kwa aina yoyote. Ndivyo pia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrisha wale wanyama ambao wanayetumiwa kwa kazi, kufanya kazi, basi wafanye kazi ile waliotayarishiwa kimaumbile kufanya, na yale malengo ambayo muhimu waliopangiwa kufanya. Lakini mtu asije akawajalia akawafanyie kazi ambazo wasizoziweza, wakawabebesha mizigo mikubwa wasioweza kubeba, wakawalimisha sehemu kubwa ya ardhi ambayo wanyama hao wanachoka, hawapumzike. La, kazi ambayo inakubaliana na nguvu zao. Mtume akakataa, we kama umepanda farasi yako ni kwa kutembelea, lakini kupanda farasi yako uwahutubie watu, akakataa Mtume. Allahu Akbar. Sikieni hadithi hii imeandikwa kwenye kitabu cha Abu Daud, kitabu al-Jihad, Imamu al-Albani, hadithi sahih, aashiria Imamu al-Albani. Mtume anasema, iyyakum an tattakhidhu dhuhura dawabikum manabira fa inna Allaha innama sakharaha lakum litublighakum ila baladikum ila baladin lam takunu balighihi illa bishiqqi al-anfus. Jamani, mjiepushe kufanya migongo ya wanyama wenu kama ndio mimbar. Yaani uko juu ya ngamia, unafika fasi pa watu wengi, unasimama hapa juu ya mgongo wa ngamia, unaanza kuhutubia huko juu ya mgongo wa ngamia. Hapana, toka ngamia apumzike, usimame chini. Toka ngamia apumzike, usimame chini. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alikuwa ametoka Maka siku hiyo, kuna maswahaba. Wakati huo ameshakuwa mzee, kichwa chote kimejaa mvi. Wakapita vijana maskini, Umar amezeeka, wanaambizana wao kwa wao, amezeeka mzee wetu Umar. Umar kama akifa, mmoja wao anasema mimi nitamteua fulani nafasi yake. Wanaambizana wale. Abdullah ibn Abbas kama ni yeye au mwingine sikumbuki kisa vizuri, yani mpokee yani kwa jina yule ambaye alimletea habari Umar, akamletea Umar habari. Hawa umelipopita walisikitika kwa kuwa umri umekuwa mkubwa, maskini umekwisha zeeka, umechoka. Naam, Umar radhiallahu anhu alifanya kazi miaka 10 ya ukhalifa wa Umar ni miaka 100 ya watawala wa leo. Wallahi, Umar alifanya mambo ya ajabu katika Uislamu. Fanya mambo ya ajabu katika Uislamu Umar. Yeye ndiye alivunja hizi daula unazisikia zilikuwa zinatikisa Wafursi na Warumi, aliwasambaratisha. Mpaka leo ukisikia hao mashia wanamlani Umar, watu wa Irani, si kwamba wanamlani kwa kingine, ni uchungu wa kuona alivyotumia Umar busara na nguvu na hikma kuvunja ufalme wa Kipersi. Kwa hivyo Umar akawa amesikia haya maneno hayakumfurahisha, Kwa nini Waislamu? Si nafasi ya ahadul umma, kila mmoja kwenye umma awe na rai ya kuchagua kiongozi anayemtaka. Si nafasi. Umar alikataa hilo jambo. Hii kisa kwenye Sahih Bukhari. Sio rai ahadul umma, kila mtu akiwa na rai nitamchagua fulani. Nani atachaguliwa? Itakuwa ni vita, haitaisha. Sawa, alimwambia Umar haya maneno pale pale, akasimamisha msafara. Ala rislikum, simameni, nataka kuhutubia, nikemee hilo jambo, kwa sababu kila mmoja akidai, akihisi atakuwa ana haki atoe sauti ya kumtaua kiongozi, kiongozi hatapatikana. Kwa nini? Kwa sababu katika Uislamu njia ya kumcheua kiongozi ni ahlul hal, ni watu teule ambao wana majukumu, wana ueleo, wana kipaji katika umma, ndio wanakaa wanafikiria fulani anafaa kutuongoza. Hii ndio iko katika dini ya Uislamu. Lakini si nafasi kwamba kila mtu awage na nafasi ya kutoa rai, kiongozi apatikane. Hata patikane kiongozi, watatofautiana watu na kiongozi asipatikane. Ile Omar akataka alitolee hutuba, akasimamisha watu, simameni. Angalieni, hakuwa anaacha kitu kadogo kakuleta madhara. Nijengeni mimbar. Alikuwa na farasi Omar, na ndio maudhui shaita kutoa ushahidi. Angepanda juu ya mgongo wa farasi watu wote wangemuona, kwa sababu ni vizuri khatibu akiwa anawaambia watu maneno wamsikie na wamuone. Akasimamisha msafara, angewaambia watu, akapanda juu ya farasi akaanza kuhutubia. Lakini anaelewa kwamba Mtume alikataza kujalia migongo ya ngamia au ya farasi kuwa ndio mimbari za kuzungumzia. Kama nitengenezeni mimbari. Kwa sababu mimbari yake alikuwa anatembea nayo. Kibidi kutengeneza, kuchukua mti wanafunga tayari, mimbari imeshajengwa, anapanda pale, anaonekana hata kwa wenye kuwa mbali, anaanza kuwahutubia. Abdullah ibn Umar au Abdullah ibn Abbas akaona hapa tuko na watu wengi, halafu kuna watu tumekuja nao ni amatun nas, ni watu wa kawaida, si wasomi, hawana ujuzi wa kina. Umar anaweza akasema maneno akayaelewa kinyume, akamsogelea, ya Amira almu'minin, ningeomba ushauri wangu hapa. Tumeleta, tuko na watu aina zote za watu tuko nao hapa, ambao hawana kipaji cha kutosha cha kuelewa. La'allaka taqulu bikalima, unaweza ukasema neno fayamilunaha ala ghairi ma'maliha, wakalipeleka ile neno bila kwa maana kinyume ya ile uliokusudia, wakapoteza makusudio. Amihil hata tati almadina, naona ungeacha usubiri mpaka tufike Madina, fa innaha darul wahi wa biha sahabatu rasulillah. Mimi naona acha tufike Madina, kwa kuwa Madina ndio mji ambao wahi uliteremkia, na huko Madina ndio pako maswahaba. Utasema neno watalichukua, fayamilunahu ala mawdhihi au fayamilunaha ala mawdhiha, wanalibeba pale pale ulipokusudia. Hautasema neno akalielewa kinyume. Uende ukatoe hotuba yako ambayo unataka kuitoa hapa kule Madina. Akasikia ushauri wa Ibn Abbas, hana shida. Akarudia kwenye farasi wake, twende. Wakaendeleza msafara kwenda Madina. Kwa hivyo ushahidi hapa ni nini? Omar angelikuwa anataka kuongea, alikuwa anataka kuongea. Kwa hivyo ingelikuwa hoja ni kuwa yuko juu ya watu, angekaa juu ya mgongo wa farasi au ngamia yake, akasimama pale akaanza kuhutubu, watu wakamsikia. Lakini kwa kuwa Mtume alikataza, alisimamisha msafara akawaambia, nijengeni mimbar, nijengeni mimbar. Kwa hivyo ni kuonyesha kwamba mnyama hakupewa, kama alipewa kazi fulani umfanyie au akufanyie, wewe usizidishi zile ambazo unataka wewe. Kulikuwa tatizo gani? Mimi naenda juu ya ngamia napanda, Kwa hivyo nataka kuwahutubia watu, nasimama pale pale juu ya ngamia na waelezea watu, kuna tatizo gani? Lakini maadama Mtume amekataza, huyu mnyama anatakiwa na yeye apumzike. Saa umefika kwenye umefika, mwache naye atulie. Ukikaa huko juu ya mgongo wake, manake hata pumzika hata dakika moja. Itakuwa uko kwenye safari, anachoka na mmetua, anachoka kwa sababu wewe umemfanya ndio mimbari yako. Na hii ni katika nini Waislamu? Kujali haki za wanyama. Kujali haki za wanyama. Kwa hivyo ndugu zangu, mafunzo ya Uislamu ni makubwa makubwa mno kweli, ambayo mtu akifuatilia Uislamu wallahi kuna mafunzo, kuna raha ambayo hata kuja mtu kukudanganya akakuonyesha kwamba ana mazuri, ana mifumo safi yenye anapendezesha yeye, ikaja juu ya mfumo na nidhamu na utaratibu uliowekwa na dini yetu tukufu ya Uislamu. Kwa hivyo Mtume akawaambia watu, msijalie migongo ya punda zenu au ngamia wenu au farasi wenu kuwa ndo mimbari zenu, kwa kuwa Mwenyezi Mungu kama alikurahisishieni na kuwadhalilisha hawa wanyama ili muweze kupanda juu ya migongo yao, ni kutaka wakupelekeni kule mnapokwenda, kule mnapokwenda ambapo hamngefika ila kwa mchoko mkubwa. Allah akakuruhusuni mpande hao wanyama wakufikisheni, lakini mkifika watulie nao wapumzike, msijalie tena ndio amekuwa mimbari zenu mkaanza kupanda juu yao na kuanza kuhutubia watu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa katika wale ambao wanaheshimisha na kutekeleza haki za wanyama ambao ni viumbe Mwenyezi Mungu aliwaumba, akawanyima sauti ya kuongea na kujieleza, na hii ni moja katika udhaifu wa hao viumbe. Pia akawanyima akili ya kudiriki na kuzingatia, na ni pili katika udhaifu wa hao viumbe. Lakini pia hao viumbe walipewa kuumia kama tunavyoumia, na walipewa njaa kama tunavyohisi njaa. Kwa maana hiyo waheshimiwe, yani wahurumiwe na wasaidiwe katika yale ambayo wanayobebeshwa, kwa sababu wanaumia, na wapewe chakula kwa wakati kwa sababu wanapata njaa. Naam. Naam. Nasimamia hapa. Natoa fursa kama kuna swala la kuulizia kwenye haya tumeongea. Tafadhalu mashkurin inshallah.
Swali langu linaelekea kunako kuhudumia, manake ile katazo la Mtume sallallahu alaihi wasallam tulizungumzia kusikana na watu panda juu ya ngamia kutaka kuhutubia watu. Faida tuliyostafidi jana ni kwamba baina ya vita ya ile ya wanafiki waliounda katika wakati wa nani, wakati wa Ali ibn Abi Talib, manake wale wanafiki manake zile fununu walizozileta za kuwachonganisha baina ya Ali na Muawiya
Fitnatul kubra. Naam. Naam, naam. Sabaia.
sabai, manake ile vita ile pakaja Aisha akaisikia ile manake ile vita baina yao, akaja alipokuja akawa amewahutubia kwa kuwakataza waache au hiyo vurugu, manake wakaanza kumshambulia Aisha, bi maana kwa kuhofia kwamba lau wangeliendelea bila kumzimisha Aisha, alafu wakiendelea, bi maana inaonekana kwamba watadhihirika.
Akisikika maana yake watadhihirika ujanja wao.
Manake hapo tulipata faida ya kwamba walipiga ngamia mikuki mishali, aliyakuwa yeye yuko juu ya ngamia, bi maana aliwahutubia ndani yake.
Ndio.
Bi maana hapo tunapata tufaidike, tubainishie vizuri waje sasa mpaka kuhutubia.
Naam. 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 Anavyoelezea mama yetu Aisha radhiallahu anha, kama mnavyoelewa ni mwanamama, na mwanamama katika Uislamu la takhtub, hatoi hutuba, asimami fasi akaanza kutoa hutuba, hilo katika Uislamu hakuna. Lakini kama kukemea na kuzindua Anaweza akazindua jambo fulani, na yeye hakuwa anahutubia, lakini alikuwa anawazindua kwa lile ambalo limezuka ghafla la wao kuanza kushambuliana kwa kiasi kama hicho. Akaona labda akiingia katikati yeye, kwa kuwa ni mama wa waumini, ya abnai, wanangu, wanangu, kwa kuwa yeye ni mama, ingalau umri wake ulikuwa ni mdogo, ni mama. Allah asema wa azwajuhu ummahatuhum, wake wa mtume ni mama zao. Kwa hivyo akiingia katikati ya wanangu, wanangu, kama kuzimisha, yani sio hutuba, lakini kuingia mundhira, anakemea na kutahadharisha matokeo ambayo yanataka kujitokeza. Wala hakuwa amesimama eti anawahutubia, kwa sababu mwanamke katika Uislamu hahutubu. Kwa hivyo ni tukio lilijitokeza wakati wa mauqiatul Jamal. Hiyo vita inaitwa kwa jina ile ile kama vita ya farasi au ya ngamia, wanaodai Mashia kwamba Aisha radhiallahu anha aliwasha moto vita hiyo. Hiyo vita iliwashwa na wanafiki. Wanafiki ambao Waislamu tujiepushe mbali na wanafiki. Wanafiki ni watu wabaya sana kwenye umma wa Kiislamu. Wanafiki wanaweza wakawasha moto na wakasababisha umma kudhurika pasina kuwa kama hawakutahadhari. Wakati imefanyika sulhu katikati ya jeshi la Ali radhiallahu ta'ala anhu na jeshi la Muawiya ibn Abi Sufyan, kama jeshi mbili za Kiislamu ambazo ziligongana wakapigana sawa na kila umoja au kushikilia yale madai aliyoyaona kwake kama ni yanampa haki ya kutetea upande wa Ali na upande wa Muawiya, kila mmoja si atumhukumu huyu wala yule. Vita ilivyokuwa imeanza kuliingia katikati kusimamisha na kelele, yani na maswahaba kupiga kelele, vita ikawa imesimama. Wakaenda kwenye maongezi ambayo ilikuwa ni sababu ya suluhu ipatikane, na kweli suluhu ilikuwa imeenda kupatikana. Suluhu ilikuwa imekwenda kupatikana kadhaa, kwa sababu maongezi yamefanyika na makubaliano yamefanyika. Lakini kuna kundi ambalo lilikuwa ndo limewasha moto, kundi linaitwa Sabaia. Hili kundi ndio wale wale watu ambao wengi wao walikuwa ni miongoni mwa viongozi au wafuasi wa zile tawala zilizokuwepo kwenye ardhi ile kabla Uislamu haujaja, ambao ni Wapersi. Walikuwa na mfalme ambao umetanda ile eneo lote, na ibada yao mnavyojua ni majusi, wao wanaabudu moto. Kwa hivyo wale waliposhindwa kwenye vita hawakuona njia nyingine ila wawe Waislamu kwa kujistiri mle Uislamu, lakini chuki rohoni dhidi ya Uislamu, kwa kuona kwamba Uislamu umekuja kuangushia hadhi yao na ufalme wao. Wengi wao wakaingia kwenye dini ya Uislamu tasatturan, kujificha, lakini wapandikize fitna ili wahakikishe wamefikia nafasi ya kusambaratisha Uislamu. Na waliendelea hivyo. Zama zile waliingia katika dini zama za Umar radhiallahu ta'ala anhu, hawakuwa na budi, lakini wakaendelea mle kwa siri siri na mambo yao ya siri. Muda wa Umar ulipokwisha, akaja Uthman, ndivyo walienda wanakuza ile fitna yao mpaka ilipofika wakati wa Ali radhiallahu ta'ala anhu. Kwa kundi lilikuwa limeshakuwa kubwa lenye huyo mtandao. Kwa hivyo mtandao wao wanaendeleza ni vita ipatikane baina ya hizi jeshi mbili, kwa sababu wakati huyo ndio jeshi mbili kubwa za Kiislamu, jeshi la Ali kama khalifa na jeshi la Muawiya kama kiongozi wa Waislamu wa Sham. Hawa wawili wakipigana wakauana hawa, tayari wale waliyekuwa na utawala zamani wa Persi wa Romi watarudi tena uwanjani, kwa sababu hakuna tena watu wa kupambana nao, ule utawala wao utarudi. Ndio ilikuwa malengo haya. Kwa hivyo wao wako Uislamu kwa kujistiri na kujificha. Hao ndio Ibn Saba yule Myahudi aliwatumikisha hawa na kuwaingiza fikra potofu kwamba Ali alidhulumiwa, huyu Ali alikuwa yeye ndio hivi, kwa sababu anajua akiweka hiyo turufu wataisapoti wale, wakisapoti watatofautiana na Waislamu wengine, patakuwa kundi mbili. Zikiwa mbili watafanya nini? Watagongana. Wakigongana Udhaifu utapatikana kwa Uislamu na hivyo nguvu za Uislamu zitasambaratika. Sasa zama zile wanataka kuanza sulhu, hawa walizindukana. Hawa wakipatana hatuna nafasi sisi. Na kuna wale walimuua Uthman wamejificha mwa hao, haijapatikana muda wa utulivu ili viongozi waanze kufikiria walimuua Uthmani ni hawa, wakamatwe. Hawawezi kuruhusu mambo kutulia, wanataka mambo yabaki motomoto tu hivyo hivyo ili pasipatikani kulipizwa kisasi. Huku kwa Muawiya palikuwa kundi lenye hiyo fikra, na kule kwa Ali palikuwa kundi lenye hiyo fikra. Usiku majeshi yamepumzika, wale wakatoka wakaja kuwaambia wenzao, bwana, hawa watu wakisikilizana leo, ni sisi huku hatuna letu, ninyi huku hamna letu. Sasa ni hivi, nyie mko huku, nendeni kule kwenye jeshi la Ali muanze kuua watu, na sisi huku tuje huku kwenye jeshi lenu tuanze kuua watu. Sasa ilikuwa jeshi mbili wamekaa hapo kwa uadulo, walikuwa wanatembeleana, ile jeshi huku na hao wanatembeleana. Ikabidi wakafanya hivyo. Usiku watu wamelala, kundi katika Sabaia wapande huku wakenda kule wakaanza kuua watu, na kundi lile kaja huku. Mtu anashtuka na chawa kichwa, kuwasha tewa na katika watu wa Muawiya hawa. Unaona wamedanganya, wanafanya suluhu, kumbe wanaanza vita. Haiwezekani. Watu wakasimama, lazima tupigane. Unaona? Na huku hivyo hivyo majeshi yakawa wima. Majeshi yakawa wima, lazima vita. Watu walikuwa wameshatuliza mambo, vita ikalipuka tena upya. Watu walikuwa wamejua wametuliza mambo, ndio maswahaba wako na maajabu. Jamani, vita inaanza. Subhanallah. Ndio wakaingia, kila mwenye aliingia katikati ana mshale, kila mwenye akiingia kusema ana mshale anakufa. Ndio Aisha akaona aingie yeye, mama yetu Aisha, kwa kuwa yeye ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mama yetu, itaonekana basi huyo watamuokopa. Lakini wallahi likundi la Sabai hawakumuokopa. Mama yetu aliingia, wakamfuata na mishale. Ndio hofu ya maswahaba kuona kwamba atapigwa mama wa waumini, wakazingira farasi yake, ngamia yake ikazingirwa, lakini ilipigwa na hawa jamaa. Kwa hivyo ndio alikuwa anataka kuulizia. Sasa ile aliingia, alikuwa anasema, anawaambia jamani, wanangu, wanangu, kama mwenye kuwakemea. Hakuwa anahutubia, alikuwa anafikiria kwamba tumesema ni makosa mtu kuhutubia juu ya mnyama. Hakuwa anahutubia kwa sababu yeye ni mwanamke, asila mwanamke haruhusiwi kupanda juu ya mimbari akahutubu, lakini alikuwa anawakemea na kuwatahadharisha hayo ambayo yanataka kutokea. Wallahu a'lam. Naam.
Naam Sheikh.
Hata tuwe mwingine. Naam.
Naam Sheikh. Kisa kama kuzungumza, lakini mwisho atuone labda maudhui bado hujanipangia vizuri, lakini acha nigusie tu kwa sababu kimerudia tena.
Naam.
Baada ya suluhu ilikuwa ishaanza kuwa baada ya vita pakawa suluhu, lakini suluhu tena ikawa imezuilika ikutokea tena. Sasa mwisho ilikuwaje katika hivyo vita? Hapa katikati iliendelea tu kwa vurugu au ilitokea nini? Je, hii vita haikuwa imeashiriwa na Rasulullah kama inaweza katokea fitna kama
Mtume ameashiria bila shaka. Na hii ndio kuonyesha kwamba wale wote sawa ni jeshi la Muawiya au jeshi la Ali radhiyallahu ta'ala anhuma, wote wawili kwamba walikuwa wote katika Uislamu, hakuna mwenye alikuwa ametoka kwenye Uislamu, wote wawili Waislamu, kwa sababu Mtume aliibashiria hii vita Waislamu, aliibashiria Mtume akingali hai. Siku ile Mtume alikuja akaswalisha, akakawia kwenye sijda. Kumbe Hassan mjukuu wake mtoto wa Ali radhiallahu anhu alikuja akaja mpaka kwenye bega la babu yake akakaa. Mtume akahisi mjukuu wake akiinuka atamweka, atamwangusha. Akasubiria mpaka mtoto mwenyewe atoke, na kweli mtoto alipotoka Mtume akanyanyuka. Kwa sababu alikaa muda mrefu kwenye sijida. Sawa. Alipomaliza sala ilibidi awaeleze maswahaba kipi kilimfanya akawie kwenye sijida. Kama jamani, mimi sioni nimekawia sana kwenye sijida. Si dua nyingi nilikuwa ninasoma, hapana. Lakini huyu mwanangu huyu alikuwa amemtia kando wakati na sala.
Alivyoona nimesujudu aliniparamia, na mimi nikakataa au nikahofia nisimuudhi au nisimsumbue, nikamwacha mpaka alipomaliza shida yake, raha yake, nikaenda pembeni nikainuka. Lakini msione haya ameyafanya huyu mkaona kuwa kafanya mambo ya utoto, ndiyo, lakini huyu ni shujaa. Huyu ni mtoto lakini ni shujaa, pamoja na utoto wake leo, lakini huyu ni shujaa. Sayuslihu Allahu bihi baina fi'atayn azimatayn min almuslimin. Huyu Allah subhanahu wa ta'ala atakusanya na kusuluhisha baina ya makundi mawili ya Waislamu makubwa ambayo yatakuwa yameshindikana kusuluhishwa, atayasuluhisha huyu. Mtume anamwashiria ule mjukuu wake Hasan. Kwa hivyo baada ya hayo matokeo, vita ile ilivyofanyika, wale watu wawili, yale kale kakundi kaliandaa njama zingine za siri. Baada ya kuwa vita imekwisha, wao njama yao ni wakati wote suluhu ikiwa watakamatwa, kumbe ifanywe sababu tu ya kuvuruga suluhu isiwepo, na ikaandaliwa njama ya kuwaua wote wenye walikuwa wanasimamia hayo mambo ya suluhu, na walikuwa ni watu vigogo watatu: Ali mwenyewe radhiallahu anhu, Muawiya radhiallahu anhu na Amr ibn al-As ambaye alikuwa yeye wakati huyo ndio kiongozi wa Misri. Hawa watatu wakifa, tutakuwa tumeangusha nguvu kubwa ya Uislamu. Hawa ni Waislamu wanajidai, lakini wanafanya mbinu za kuvunja nguzo za Uislamu. Wakaandaa njama ya kuandika watu waje kuwaua watu wote watatu kwa siku moja. Sababu vita ilipokwisha, kila mtu, Muawiya alirudi kwake, Ali akarudi Kufa kwake, Amr ibn al-As akarudi Misri. Wao wakaandaa nje watu na kuwatuma sasa nyuma yao, wawakute kwenye wako waue. Tuseme bahati mbaya au bahati nzuri, kwa sababu wamekufa shahidi. Ali ibn Abi Talib siku ile wameandaa au wamempangilia ule adui Abdurrahman ibn Muljim al-Muradi, alikuja msikitini akamkuta Ali yupo kwenye sala alfajri au isha, akawa amemuua. Ama kule Sham, Muawiya siku hiyo hakutokea kusalisha, Mwenyezi Mungu akawa umri wake bado ameuchunga, hakupatwa yeye. Amr ibn al-As Misri, na yeye pia siku hiyo kulikuwa udhuru, hakutokea kusalisha, akapatwa mtu wake Hajibu Diwani, mlinzi wake ambaye alikuwa yuko nafasi yake akifanya kwenye mambo ya ulinzi, ndio alipatwa. Kwa hivyo ikaonekana Ali radhiallahu ta'ala anhu alikufa kwa sababu hiyo. Baada ya hapo wale wakamchagua Hasan, lile kundi la Ali kakiwemo kale kakundi pia, wakakubaliana Hasan arudie nafasi ya baba yake, akakubali. Na kule Sham Muawiya akabaki vile vile, uhusiano bado haujawa. Baada tu ya miezi 6 Hasan akamwambia, mimi sioni sababu ya kuendeleza kufunga silaha na kufungasha wanajeshi kwenda kupambana na ndugu yangu Muislamu ambayo inamuhisi kwenye daraja ya baba yangu. Sioni hiyo. Kama ni hoja kwamba Muawiya na sisi kuna hali ya kutoelewana, tutakwenda kuelewana. Hasan ndo alikwenda kwa Muawiya, wakakaa wakazungumza, akakubali kuvua madaraka yake yeye. Hasan akajitoa akamwachia Muawiya radhiyallahu ta'ala anhu. Muawiya kutokea mwaka huyo akaitwa sasa ndo khalifa wa Waislamu wote, yale makundi yakawa yamekwisha. Hivyo ndivyo fitna ilimalizika kupitia Hasan huyu ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtabiri huko kwamba itakuwa sababu ya kusuluhisha makundi mawili ya Kiislamu. Imamu Ibn Abdul Barri, Mwenyezi Mungu amrehemu, alipokuwa anaelezea hadithi hii baina fiataini adhimataini min almuslimin, akasema kakomentari, yani kasema kaneno, asema yujibuni jiddan, akaneno min almuslimin kana nifurahisha sana. Kwa nini? Kwa sababu kanaonyesha kwamba yale makundi yote mawili yalikuwa ni Waislamu.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Salam.
Kwa kisi uliozungumzia kuhusu nani kuhusu mnyama, kuna ile minyama ambayo midogo midogo, ila mtu akisema kufanya ile sheria inakuwa inaruhusiwa,
Ndio. Ya ovyo
kama kwa mfano
mbu, sisimizi,
sisumila. Sasa katika hiyo minyama kuna baadhi ya watu baadhi wenye ujuzi wao wakatafutia vifaa vya kuwaua hiyo minyama.
ya kuwaua.
Sasa katika kama jamaa akifanya hivyo atakuwa mdhulumu.
Hamna shida. Naam. Ulizo linaeleweka. Anasema tumekatazwa kuwaua wanyama bila sababu, ndiyo. Lakini kuna wanyama sheria imetoa yani mwelekezo moja kwa moja wa uwao. Sawa? Mfano katika wanyama wanauliwa moja kwa moja bila hata kusubiria, nyoka na nge. Ukitizama kwa nini nyoka uawe? Kwa kuwa ana sumu na anavizia kuwakomoa watu. Na nge ni hivyo hivyo, anawadhuru watu. Ukimwacha wewe basi yeye atakumalizia. Hao ni katika aina wanyama wanaruhusiwa kisheria kuuliwa. Na mbwa kichaa ambaye ukimwacha ataharibu maisha ya watu. Hiyo ni katika aina ya wanyama ambao Mtume alayhi salatu wasallam aliruhusu kuuliwa kwao. Chini ya mafunzo hayo ya maudhi na madhara ya wanyama hao, wataingia wanyama wote watakuwa na madhara kwako, aina yote ya madhara. Inaweza kuwa madhara ya aina yoyote yanaweza kusababisha hali ya kutokuwa na amani kwako, mende wengi ndani ya nyumba unakosa usalama, mbu wengi. Kuwaua kwa minajili ya kusalimika na madhara yao si haramu. Si haramu kwa kupimia wale wanyama ambao tuliruhusiwa kuwaua kwa sababu ya madhara yake yao. Lakini kitu ambacho hakiruhusiwi kisheria ni kumuua mnyama bila kuwa kuna madhara yoyote unachelea kwake, au unamuua tu kupima shabaha kama wewe uko na shabaha. Hiyo Mtume amekataza. Ndio.
Mimi nina maulizo mbili. Ya kwanza ni ndani ya mada na nyingine ni nje ya mada. Hiyo ndani ya mada ni kuhusu mjusi.
Mjusi.
Mimi mke wangu anapenda kuua mjusi sana. Mimi namkatazaga juu naonaga mjusi ina faida sana juu inakamataga mende, inakamata mbu, naona kama ina faida sana. Mimi maisha yangu sijui ya mjusi. Sasa yeye ananiambia kama alisoma kurasa kama dini inapasisha na inakubali mtu auwe mjusi.
Ndio.
Sasa leo unafanya darsa na inanipa mimi fursa ya kutetea huyo haki ya kuua mjusi.
Ule mjusi.
Mimi namwambia ina faida kwangu, kwa nini unaiua? Ina faida. Sasa tunaona Mungu anatupa kwa zaka, lazima tuue hii mnyama.
Na Mtume alayhi salatu wassalam alieleza kwamba mjusi hauliwi. Alwazagha ndio anaitwa mjusi kwa jina hilo. Kwa hivyo mjusi ni katika wanyama ambao tumeambiwa tuwaue, katika wanyama ambao wameambiwa kuuliwa. Wewe unaweza kuona hiyo faida ambayo unaihisi kwamba anafukuza mende, anafukuza wadudu wadogo wadogo, lakini anaweza kuwa na madhara ambayo wewe pengine hauyajui. Sheria au Mtume sallallahu alaihi wasallam anadiriki madhara hayo, wewe huyadiriki, na akakuamrisha umuue. Kwa hivyo katika wanyama ambao wewe usijadili kuuliwa kwao ni mjusi. Kwa hiyo tumeambiwa tumuue, na ukiweza kumuua kwa pigo moja tu ni vizuri zaidi, kwa sababu kuna amri ya kumuua mjusi. Ndio.
Mimi na ahwali ya mjusi, madhara yake.
Naam.
Kuna mama alikaanga mboga, alafu saa anataka kupakua, akaona kama mjusi alikuwa alikaanga umefia ndani, akatoa ule mjusi
Akatupa pembeni.
akatupa pembeni, lakini mboga akapakua.
Sumu anakufa.
Alipowapa watu walikula, yeye alisikia tu kama anakumbuka haya hakuli. Familia yote ilikufa, wenyewe walikula wote walikufa, yeye tu ndiye alibaki, na akalia kama yeye ndio ameua kwa sababu
Ana sumu hiyo. Kwa hivyo kuna hikma, kama Mtume alisema tumuue mjusi, kuna hikma. Mweka miongoni mwa hikma hiyo inaweza kuwa hiyo sumu labda. Kuna yale wanaeleza kwenye historia, lakini wallahu aalam, mimi sina ushahidi nao kwamba mjusi alisotea hivi sijui Alisotea kwamba Mtume alipokuwa kwenye pango pale zama zile, walikuja washirikina kumtazama Mtume Muhammad sallama yuko mle ndani. Allah akaleta maajabu ya kihistoria pale kwenye tundu lile la kuingilia kwenye pango lile, kukaja njiwa na mayai amelalia pale pale. Wakati huo huo tande wakazinga ile tundu, utafikiri kuna miaka 100 hapiti mtu pale. Saa ile alikuja ule jamaa ambaye ni mtabiri wa mambo ya hali ya kujua watu wa kwenye wamekimbilia, akamwambia Muhammad yuko humu, Muhammad yuko humu. Wakamtazama, wewe una akili? Hawa tande wanaonekana wako hapa kabla hata Nabii Isa hajazaliwa. Kama Muhammad aingia wangechanika. Tone zetu. Wanasema mjusi alikuwa pale, yeye anaonyesha hivi yumo ndani, lakini mimi sina ushahidi wa hayo, wallahu aalam. Na almuhimu Mtume sala sallam ameturuhusu tumuue mjusi. Mtu akimuua mjusi hajakosea. Allahu aalam. Naam, ndio.
Swala la pili, mimi nimechelewa kwa kusali zile kablia za sala ya dhuhuri, nimechelewa nimekutana sala imekwisha kutimia. Sasa nimemaliza kusali dhuhuri, nikazilipa zile kablia, na makosa?
Naam. Mtu katika salatu dhuhuri anasali rakaa 2 au 4 kabla ya swala na baadaye rakaa 2 au 2 kabla ya swala na 4 baada ya swala, ili aeneze rakaa 12 za sunna kwa siku, 2 za alfajiri na 6 dhuhuri na 2 magharibi na 2 laishi. Anasema amekuja akakuta swala imekwisha anza, hakuwahi zile rakaa 2 za sunna, akawahi jamaa tu, na yeye ni kawaida yake kusali zile rakaa 2. Je, baada ya sala inatakiwa asali rakaa 4? Je, akisali 6, akasali 2 kwa niaba ya zile za kabla ya swala, akasali zingine 4, amekosea au amepatia? Hakuna amri ya kumwamrisha mtu kulipa hizo sunna, hakuna, hakuna. Lakini mtu akijitia rohoni kwamba mimi nasali zile rakaa 2 kwa ajili ya Allah baada ya swala, na hakuna hajafanya kosa, hajakosea maadama ni kitu kimetokea katika hali ya dharura, na yeye ni kawaida yake kusali hizo rakaa 2. Mtume alayhi salatu wassalam alionekana anasali rakaa 2 za kabla ya swala. Wakati palipokuja wafdu Abdul Qais walikuwa wanamshughulisha kwa mazungumzo mpaka akakosa muda wa kusali rakaa 2, lakini baada ya swala akazisali, akasema hizi ni zile rakaa 2 walinishughulisha mazungumzo mpaka ikakimiwa swala, sikupata kuzisali. Lakini kwenye fiqh hakuna kumlazimisha mtu au kumsukuma mtu kwamba asali rakaa 2 alizochelewa au rakaa za sunna alizochelewa kwa kuzilipa. Hakuna kumlazimisha hivyo. Yeye mwenyewe akihisi kwamba mimi hizi rakaa 2 na swali nahisi na upungufu, akasali rakaa 6 za sunna baada ya swala, kwa madai kwamba zile 4 ni zile za baada ya dhuhuri na ile 2 ni zile zimempita kabla ya swala. Allahu aalam, sioni kama ikiwa hakufanya hilo jambo kama ndio mazoea na ada ya kila siku atakuwa hajakosea. Lakini akifanya ni mazoea haijuzu, kwa sababu atakuwa amepanga sunna yenye haimo kwenye Uislamu. Ndio. Naam.
Na fardhu lazima waache sunna kwa ajili ya farida.
Ndio.
Sasa nataka unisaidie hapa. Kumbuka kabla ya miaka tu fulani umetuelimisha kitu katika kuhama kwa maswahaba kutoka Maka kuelekea Madina. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume ameshakwenda baadhi ya maswahaba, wabaki Umar ibn Khattab radhiallahu anhu. Kuhama kwa wengine wamekwenda wanafichama, lakini yeye hakwenda jahara, ameelimisha na akawa amewaambia baadhi ya Makuraishi walikuwa pembeni, wale mashujaa walikuwa wakitinga wenye kumfuata Mtume, akamwambia ya maashara Quraish, man arada yuramila nisaahu au yatima binaahu falyalhiqni waraa hadha alwadi,
Ndio.
No.
Fa inni muhajirun ila al-Madina. Hilo wamoja wanasema kwamba hilo si sahihi, bi maana palikuwa ambao si Waislamu walikuwa wana nguvu zaidi ya Umar zama hizo, na wangeliweza kuzungumza hivyo wangelimvamia wakammaliza, lakini inaonekana kama amehama kabisa kwa wazi, bi maana alikuwa hana uwezo wa kuzungumza hivyo. Je, ni sahihi au ni?
La, Umar radhiallahu ta'ala anhu, habari za kwamba alihama wazi mchana kweupe ni habari sahihi, zimenukuliwa na vitabu vya historia mbalimbali na havina mashaka kuna kwelo jambo, na kwamba kuna watu walikuwa na nguvu kuliko Umar katika Makuraishi. Ni kweli walikuwepo, lakini Umar huyu huyu ambaye kuna watu walikuwa na nguvu zaidi yake, yeye huyu huyu Umar radhiallahu anhu aliposilimu, kuna mambo fulani aliyafanya na wale wapo na hawakumziwia. Kwanza ijulikane Umar radhiallahu ta'ala anhu alikuwa ni nani kabla ya Uislamu wake. Yeye ni katika kabila ya Bani Adi, katika kabila ya Bani Adi. Makuraishi wako na Butun, makabila tofauti. Abubakar ni katika kabila ya Bani Tamim, sawa. Umar ni katika kabila ya Bani Adi, Mtume ni Banu Hashim, Uthman ni Bani Umayya. Umeshaona? Kwa hivyo makabila ya Kikureishi ni mengi, pako Bani Makhzum, Bani Unani, ni kabila tofauti. Kwa hivyo huyu katika lile kabila lake Bani Adi alikuwa ni mtu mheshimiwa, kwa mtu mkubwa sana. Kabla ya kusilimu kwake, yeye Umar alikuwa ndio safiri, alikuwa kama ndio balozi wa Makuraishi. Wanapotaka kutuma ujumbe fasi yoyote kwenye kabila lolote, mtu ambaye alikuwa anafikisha huyu ujumbe alikuwa ni Umar. Kwa hivyo ni mtu alikuwa na nafasi yenye inaeleweka na inaheshimika. Si rahisi kuja kumvamia tu hivi hivi tu na watu wakakuona kama unafaa kumvamia. Alafu haitoshi, na yeye alikuwa na ushujaa wake ambao si kila mtu anaweza kufikiria kuja kukabiliana naye, kwa sababu ukikabiliana naye ima utakufa au utamuua. Kwa mtu mwenye unajua huyu ima aniangushe au nimwangushe, hautaenda tu hivyo hivyo kichwa tu, lazima utakuwa na hofu. Ili pia lilichangia kwenye ushujaa wa Umar radhiallahu anhu na kuzidisha yani watu kumuokopa na kuwa na hofu na yeye. Kwanza nafasi yake aliyokuwa nayo kwenye Makuraish, halafu pia wajaha, nafasi yake na cheo chake na uzito wake. Ndiyo Makuraishi walikuwepo vigogo wakubwa kuliko Umar, lakini walikuwa ni wazee. Katika rika la vijana Umar alikuwa ni katika wale ambao wanategemewa kwamba huyu ni katika watu wakubwa waheshimiwa. Na ndio maana Umar radhiallahu anhu hata zama za Mtume iko hai bado wako Maka, alivyokuwa anahisi wanapigwa kina Bilal, wanapigwa kwa ajili ya kutamka kwa Uislamu, Umar alikuwa anaumia, kwa nini wao wanaumizwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini yeye hajapigwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Aliwahi kuchukua sababu, anakwenda kwenye baraza ile nadi ya Makuraishi, ile baraza ya Makuraishi wale vigogo huko na wanaongea, ameshakuwa Muislamu, anakwenda pale malengo tu asimame kati yao amtangaze Muhammad. Anaelewa nikifika pale hawataniua, lakini kunipiga makofi kama ni mtoto nimekosa adabu atafanya ili apate na yeye thawabu kama nani, kama kina Bilal, kina Ammar wanaoteswa. Akawa anakwenda kwenye vikao vyao, upo wanamuona Umar ameshika, Ibn al-Khattab ameingia, ambia Makureishi, fanyeni mtavofanya, Muhammad ni Rasulullah na ni mkweli, na anayekwambieni mteko siku mtayamini, mtoweni nje huyu. Wazee wanamchapa makofi na nini, wanamtoa. Lakini yeye akitoka hapo anafurahi. Anafurahi kwa nini? Ameguswa mwili wake, au mwili wake umeguswa kama wanavyoguswa wale mustadhafin, na yeye anahisi kama ule uchungu wa kuumia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mwisho akawa anamfungia, akigonga hawamfungulii kwa sababu anajua anakuja kutuudhi. Kwa hivyo kama wangekuwa ni wakumuua Umar mapema sana wangemuua wakati huo, lakini watamuuaje? Ni vile vile Mtume Muhammad, kama wangekuwa ni kitu gani kigezi wa kumuua Muhammad, si wangemuua?
Kiwa wanatazama huyu ni Bani Hashim, ana cheo gani katika hii familia huko? Si rahisi. Ndio maana walikuja mara nyingi kufanya negotiation na Abu Talib, kwa sababu ndio alikuwa amebakia kama mzee wa hii familia au wa hii kabila, lakini yeye hakuwakubalia hata kidogo. Sasa kumuua mtume ni kama umeleta uadui na hii kabila yote, na hivyo hivyo kumuua Umar ni kama umeleta uadui na Bani Adi wote ambao walikuwa wamo miongoni mwa wale wazee pale. Kwa hivyo ikawa anamwona ni mtoto ambaye amekosa adabu, anachapwa fimbo tu, anasukumwa, anatoka. Akawa anafanya ujanja, anaruka. Wakiwa hapa anaruka ukuta, anawakuta mle, ili tu awaambie habari za mtume, anawaudhi. Kwa hivyo hilo kusema kwamba hakuwaambia, kama ingekuwa vile wangemuua, si kweli. Umar radhiallahu anhu, watu wote walienda siri, lakini kuhama kwake yeye, achukua upanga, akachukua sakoshi lake, akenda kwenye mlima unaitwa Kuaikaan. Ule mlima ulikuwa karibu na Kaaba hivi, ndio kwenye walikuwa wanapenda kukaa pale Makureishi, wanakaa wanapata, wanapiga historia zao, wanaambizana mambo yao pale pale, ndio akafika. Naambia ya maashara Quraish, mtu yoyote ambaye kati yenu taka amwache mke wake ni mjane na wanaye ni mayatima, basi aje nyuma yangu. Muhammad ashahama Madina na mimi namfuata Madina na upanga wake mkononi. Hakuna mtu alinyanyuka. Sasa maana wana huu ndio yale mambo yake. Kwanza acha aende atupumzishe hapa Maka. Wakaenda kwa sura kama hiyo. Wallahu a'lam. Naam. Ndio.
Swali langu
Na ulizo la mwisho mzee, sasa zimekwisha. Naam.
ni kuhusu udhu ambao nimeuchukua sawa na sheria katika kupaka maji juu ya soksi au kilemba.
Naam. Ndio.
Ninapofua kilemba changu au nikivua soksi, udhu wangu utakwisha.
Ndio. Unakwisha. Udhu ambao umejengeka kwa kupaka maji kwenye soksi au hofu au kujua kilemba unaisha baada ya kutoa kile ambacho ulipaka maji juu yake. Ukikivua tu na udhu unakwisha. Naam. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.
AnnusraTV, elimu na maendeleo.